Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni siku nyingine tena tumekuja kwenye maandalizi mazuri kabisa ya Wasafi Festival. Unaweza kuona mambo ambavyo yametaradadi. Mambo yamekuwa mazuri mengi sana. Cha msingi endelea kukaa jirani na Mwendokasi TV na subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila information ambazo tutakuletea hapa. Nimekutana na wanamama mbalimbali ambao wamekuja kuhudumia hapa, kutoa chakula, kusambaza chakula kwa watu ambao watakuwepo. Huyu anaitwa Big Mama Catering. Tunahitaji kujua vitu vingi kutoka kwake. Ametuandalia chakula gani, ametuandalia vitu gani kwa ajili ya Wasafi Festival. Wewe ambaye unatoka mkoani usihofie kuhusu chakula. Kipo chakula kizuri sana kinapatikana maeneo haya. Wako watu wengi, ziko bidhaa tofauti tofauti, vinywaji pamoja na mambo mengi sana. Kwa hiyo sogea jirani na viwanja vya Posta. Ukitoka kama umetokea sehemu yoyote, washukia sayansi hapo, then ulizia kiliko kiwanja cha Posta, ama sogea kwenye ofisi za TTCL, ndio hapo hapo. Sasa tuzungumze mambo mawili na watu ambao wanahusika hapa na tujue ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Twende na mimi. Yes, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, nimekwambia mambo yamezidi kutaradadi, mambo yamekuwa mazuri, chakula kiko kizuri kweli kweli. Hapa ni Big Mama Catering Service, tunapata chakula kizuri kabisa. Nimekuonyesha baadhi ya picha, watu wakiwa wamejazana, wamefulika kuja kupata chakula kizuri kabisa kutoka kwa Big Mama. Habari yako?
Salama, habari yako?
Chakula zako kizuri kama wewe.
Oh, thank you.
Kwa nini labda, yani kwa mtu ambaye hajafika hapa, unamwambia anakosa nini kutoka kwako?
I see, anakosa mambo mazuri sana. Yes, Big Mama ana chakula kizuri. As you see me, chakula changu ni kizuri kama mimi mwenyewe.
Umeandalia kitu gani na kitu gani?
Kuna biriani na kuna pilau kwa siku ya leo, lakini Mungu akijalia kuanzia jioni tutakuwa na vitu vingine tofauti tofauti, tutakesha mpaka kesho, na kesho kutakuwa kuna vitu vingi vingi vingi, yani wasikose kufika hapa I say.
Umati wa watu utakuwa ni mkubwa sana. Umejipangaje kuwahudumia watu wote waje wapate chakula kizuri kutoka kwa Big Mama Service?
Kwa kweli nimejipanga vizuri, niko vizuri, nawaambia watu karibuni sana. Yani karibuni Wasafi Festival, mambo ni mazuri kama mnavyoona kule, mambo mengine mazuri yako.
Baada ya Wasafi Festival watakupata sehemu gani?
Mimi napatikana Kijitonyama. Yes.
Namba ndo hizo.
Simu ziko hapa.
Watajie tuone.
Yes, 0712 247076.
Kwa Kiswahili.
0712 24 70 76.
Asante sana.
Asante sana. Isha.
Aisha, unapata chakula kizuri kutoka kwa Big Mama, ukipenda unamuita Aisha. Na mpenzi mtazamaji, tumefika kwa Mariam Biliani and of course vyakula ni vingi. Kuna biliani la kutosha hapa, ameweka maelezo ya vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana. Kuna chai ya rangi, kuna maziwa, kuna chapati, mambo kadha wa kadha. Wewe ambaye hujafika hapa, tunakushauri usogee kwa sababu unakosa vitu vizuri vingi sana. Kuna chipsi kuku, kuna mayai. Mambo ni mengi bwana, lakini muda unaweza ukawa ni mchache kwa sababu vyakula ni vingi, ni vizuri. Kama tulivyoanza toka mwanzo, tumekuambia tutakutanisha na akina mama na watu tofauti tofauti ambao wamekuandalia vyakula vizuri, unaenda kuenjoy. Msogea uone picha na mambo tofauti tofauti ambavyo yametaradadi. Naona kule kuna watermelon, kwa Kiswahili wanaita tikiti maji babu. Viko vitu vingi vya kutaradadi, kuna chakula, kuna biliani. Ni wewe kujisevia tu, njoo na hela yako ndogo tu ya kutosha, uendelee kuenjoy Wasafi Festival 2019 Baraa Zito. Mambo vipi Mariam?
Safi, niambie.
Tunaona unahudumia watu vizuri kabisa. Yeah, ndo kama unaona mambo yamekuwa yazidi kuwa mazuri zaidi. Watu wazidi kuhudumia, watu ni wengi hadi anakosa time ya kuzungumza pia. Mariam, mambo vipi?
Safi.
Tunaona shughuli imekuwa nzito sana, watu wanakuwa wengi wanakuvamia. Umejipanga kweli kweli kwa kuwahudumia watu wote hao?
Ah, niko vizuri kabisa.
Watu ambao hawajafika unawaambiaje kuhusu biliani uliokuja nayo?
Mimi mkifika tu ukiingia mlangoni, ukija kwanza kwenye mabanda ya upande wako wa kulia, yani ukiingia tu upande wa kulia, banda la kwanza, la pili, la tatu, utakuta kuna bango la Mariam Biriani.
Umeandalia nini na nini kwa sababu wamekuzoea Mariam Biliani, vitu vipi ulivyoandalia?
Ah, kuna biriani ng'ombe na biriani kuku, hamna kingine cha waandalia. Waje tukula biriani. Leo ni siku ya biriani jamani.
Kesho kwa siku ya kesho?
No, mi nipo leo.
Kesho hautakuwepo?
Yeah.
Ah, kwa nini?
Kesho nitakuwepo lakini sitakuwepo usiku kwa ajili ya kuangalia.
Ah, wewe unakuja kula bata tu.
Yeah.
Umejiandaa kwa ajili ya Wasafi Festival.
Yeah.
Asante sana Mariam.
Ah, yes.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.